Habari za leo. Siku za nyuma hapa nimewahi kushuhudia shuhuda nyingi sana ambazo zilitokana na maono, lakini mimi nilikuwa siyaiti maono kwa makusudi, ili watu walio wengi waweze kunielewa, kwa sababu ningeyaita maono si wengi ambao wangeelewa maono ya maono, kutofautisha ndoto na maono na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo niliweza kutumia lugha ya ndoto, lakini kimsingi yalikuwa ni maono. Niliweza kuonyeshwa kwamba katika taifa letu la Tanzania okay, hii ni mojawapo ya maono kwamba kumetokea milipuko katika mikoa mikubwa mikubwa. Hii ni miezi ya nyuma, ni miezi ya nyuma sasa, kwamba katika mikoa yetu ya Tanzania ile mikubwa mikubwa ile kumetokea milipuko ya mabomu, watu wanakimbia, taharuki kubwa sana, watu wanahangaika, wanakwenda huko na huko kwa kujiponya nafsi zao. Lakini wakati mwingine pia niliwahi kuonyesha maono kwamba ndege za kivita zimetanda katika anga la Tanzania, lakini ndege hizi za kivita zilitokea katika taifa jirani. Kwa hiyo zikawa ziliibukia katika taifa jirani, zikawa zimetanda katika taifa la Tanzania, na kwa maana hiyo zikawa zimeachia, zinadondosha mabomu. Naona? Kwa hiyo kukawa kuna taharuki kubwa katika taifa la Tanzania, watu wanakimbia, tunakimbia, tunahangaika sana. Ni baadhi ya maono haya. Nikisema baadhi ya ndoto utaelewa zaidi, lakini mimi siziiti ndoto, ni maono. Anyway, tutumie ndoto ili uweze kunielewa vizuri. Kwa hiyo ni baadhi, na katika maono haya niliweza kusema na kurekodi clip na kuzituma katika mitandao ya kijamii. Kwa nini niliamua kuzituma na kuzirekodi? Kuzirekodi na kuzituma, si ndio? Ili taarifa inayotoka kwa Mungu iwafikie wengi, wafikie wengi. Lakini pia katika yale maono niliweza pia kupokea message ambayo sasa, au taarifa au ujumbe rasmi kutokana na hayo maono, ambao ujumbe huo sikuweza ku expose, kusema waziwazi sana sana. Najua kama mtumishi wa Mungu lazima pia tunaongea kwa busara sana. Kwa busara sana, kwa sababu uki expose kila kitu unaweza ukaleta mazingira fulani ambayo sio mazuri katika jamii ya Watanzania au jamii fulani. Kwa hiyo sikuweza ku expose message hizo, na kimsingi mimi nilijua nilichoambiwa katika yale maono. Nilijua kwamba zile ndege kwa nini zinaibuka kutoka katika taifa jirani na kwa nini zinadondosha mabomu katika taifa Tanzania. Na katika maono niliambiwa, nilijua, nilielewa. Na waliokuwa wanalengwa katika yale mabomu kudondoka dondoka na kuwashambulia walikuwa watu gani? Message nilielewa mimi, nilielewa na niliambiwa. So hata kwa habari za milipuko ya mabomu katika mikoa mikubwa mikubwa, mimi nilielewa nilichoambiwa, nilichoelezwa katika maono yale, lakini kama nilivyokwisha kuambia nisingeweza kuexpose kila kitu. Lakini pia ni maono mengi ambayo nilionyeshwa. Sio aina mbili tu hizo. Ukifuatia katika clip zangu ukanifuatilia utaona kuna taarifa nyingi ambazo nimekuwa nikiambiwa na Bwana na nikiweza kuziweka wazi katika mitandao ya kijamii ili hakika tuweze kuliombea taifa letu la Tanzania. Na katika ushauri wangu mwingi nilikuwa nikishauri kwamba tuliombea taifa la Tanzania, Tuliombee jeshi la polisi Tanzania, nilikuwa nikisema mara nyingi. Tuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa nikisema mara nyingi pia. Na tujiombee kimsingi. Sasa okay. Baada ya maono yote hayo na muda uliopita wote huo, nadhani kwa mtu ambaye amekuwa mfuatiliaji umeweza kuona sasa kwamba taifa letu la Tanzania limetoka wapi, liko wapi na tunakwenda wapi. Tunaweza usijue. Tunaweza tusijue kwamba tunakwenda wapi, lakini kimsingi kila Mtanzania unajua kwamba tulikuwa wapi, tuko wapi sasa hivi, tunakokwenda anapajua Mungu. Sasa ni kama siku tatu hivi nne zimepita, pia nimeweza kurekodi clip nyingine fupi sana ambayo Mungu alinitia moyo. Mwenyezi Mungu alinitia moyo katika maono akiniambia kwamba taifa la Tanzania linakwenda kukombolewa, linakwenda kupona, linakwenda kusimama. Bwana akaniambia kwamba kila ambacho kimekuwa kikijitokeza, Mungu alichokuwa akinionyesha katika maono, Bwana akaniambia tusiwe na tatizo, tusiwe na shida. Watanzania tujipe moyo. Bwana akaniambia hivyo. Na ndio maana akaniambia kwamba taifa Tanzania linakwenda kupona, linakwenda kupona kwa muda ambao sio mwingi, linakwenda kushangilia, linakwenda kuchangamka, linakwenda, simaanisha shangilie wala changamke, zaidi ya hapo. Kwa hiyo Bwana akaniambia kwamba Tanzania ni taifa lake, Watanzania ni watu wake, na wanakwenda kushangilia uwezo wa Bwana. Sasa niseme jambo hili kwa leo. Kwa leo. Bwana kuamkia usiku wa leo, Mungu pia amenitembeza katika ulimwengu wa roho, Akanionyesha jambo lifuatalo. Taifa la Tanzania limejaa Watanzania. Sasa huu ni ujumbe wenyewe. Taifa la Tanzania limejaa Watanzania ambao ni sisi, mimi na wewe. Lakini Bwana akaniambia kwamba kwa wakati uliomo sasa hivi huu MUNGU ameachilia, amemwaga roho ya toba. Hii ni habari njema kwa Watanzania. Mungu amemwaga roho ya toba kwa Watanzania. Kila Mtanzania hata kama hajaomba kwa kupiga magoti, lakini ndani ya roho yake anahisi kulia machozi, anahisi kububujika, anahisi kufanya maombi mazito, anahisi rehema, kuomba rehema. Anahisi kuomba msamaha. Amombe nani msamaha naye ajui, lakini anahisi kuliombea taifa msamaha, anahisi kuliombea taifa msamaha, anahisi kuliombea taifa toba. Kila Mtanzania, kila mwananchi, Mungu ameniambia nyakati hizi, Mungu mwenyewe amemwaga roho ya toba kwa Watanzania, na roho ya toba hii ndio itakayoiponya taifa la Tanzania. Huu ni ujumbe wa Bwana. Mungu amemwaga roho ya toba, si kwa watu wa kanisani tu, si kwa watu wa misikitini tu, si kwa wapagani tu, si kwa viongozi wa kidini tu. Mungu amemwaga roho ya toba, ameachilia roho ya toba kwa Watanzania, na roho ya toba hii inakwenda kuliponya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo yale tuliyokuwa tunaonyeshwa katika ulimwengu wa roho, vita, mlipuko, machafuko, hivi na hivi, taifa la Tanzania litabaki salama, hakuna damu itakayomwagika. Okay, yaliyokwisha kutokea yametokea. Okay, haiwezekani kusitokee jambo hivi moja vita. Yaliyokwisha kutokea yametokea hivi na hivi kama unavyoelewa, lakini sivyo viwango vile ambavyo Ibilisi, nasema Ibilisi alivyokuwa anavilenga kuifanya katika taifa la Tanzania. Ibilisi au shetani alikuwa amelenga kufanya kitu kikubwa, kikubwa mno, kikubwa mno katika taifa la Tanzania ambacho niseme kila mwenye kusikia masikio yangewasha. Lakini Mungu anasema hivi, hakuna umwagaji wa damu, hakuna machafuko, hakuna vita, hakuna hatari zaidi kama unaweza kufikiria. Kwa nini? Mungu amemwaga roho ya toba. Wako watu wanaomba, tuko tunaomba, hata yule ambaye hata mpagani asiyekuwa na dini, ndani ya roho yake yuko anaomba katika nyakati hizi. Na Mungu ananiambia hivi, Viongozi wa taifa la Tanzania, viongozi wa serikali wa taifa la Tanzania, na wenyewe ndani ya mioyo yao iko inaomba rehema, iko inaomba toba, iko inaomba msamaha kwa Bwana. Yaani kila muumini, kila kiongozi, kila Mtanzania roho yake nyakati hizi iko katika maombi mazito, iko katika maombi mazito ya rehema, ya toba. Umdhaniaye ndiye siye. Kwa nini nasema hivi? Unaweza ukafikiri kwamba viongozi wa serikali waombi msamaha kwa Mungu, wawatubu. Wanaomba, wanaomba, wana dini zao, wana imani zao, wanaomba. Kwa nyakati hizi tulizomo hizi, Mungu ameachilia roho ya toba. Roho ya toba kwa kila kiongozi, kwa kila mwenye mamlaka, kwa kila mwenye power and authority katika taifa letu la Tanzania. Nyakati hizi, nyakati za maombi ya toba. Sijui kafikiri kwamba wanaomba maombi ya toba ni wale tu viongozi wa dini. Narudia neno hili, usidhanie hivyo. Ndio maana nimesema umdhanie ndiye siye. Nyakati hizi, nyakati ambazo watu wameingia kwenye maombi sana. Mungu amemwaga roho ya maombi, roho ya toba, roho ya machozi, roho ya rehema, roho ya kuomba msamaha kwa Mungu, sio kwa wanadamu, kwa Mungu. Kwa hiyo hili jambo ni habari njema sana. Na roho hii Mungu aliyoachilia ndio inayokwenda kuliponya taifa Tanzania. Tutavuka salama salimini. Salama salimini. Salama salimini. Kuna watu wanadhania, wanafikiri kwamba oh, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Kweli katika Mungu wa roho Mungu alikuwa ameshatuonyesha vitu vingi sana. Na bado Mungu watu wanaonyesha wengine pia. Lakini naomba nikwambie hivi kwamba tutavuka salama. Naongea hili kama mtumishi wa Mungu mbobevu katika habari za kiroho, mwenye kuona mbali, mwenye macho tai, macho ya tai ya kiroho. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba kila Mtanzania, kila anayejiita Mtanzania, kila Mtanzania Mungu amemsukumia roho ya toba. Kila Mtanzania Mungu amemsukumia nini? Roho ya toba. Sasa wanatubu nini? Wanaomba msamaha nini? Ndani ya mioyo yao wanajua. Ndani ya mioyo yao kila mtu anajua aombe nini. Aombe rehema katika lipi? Wewe usinatarajia kwamba watu waende kwenye mkutano ya Injili kule, waende kwenye makongamano makubwa, wakusanyike wa Tanzania wote waombe toba. Mungu amefanya hicho kitu kibinafsi binafsi. Mungu amefanya jambo hili kibinafsi binafsi. Ameachilia roho hii imwatamie kila mtu kwa nafasi yake na kwa wakati wake. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa Watanzania. Tuendelee kumruhusu Mungu atende kazi, na mimi naamini Tanzania yetu ni salama na itabaki kuwa salama katika hii roho ya maombi ya toba ambayo Mungu ameachilia. Narudia nikimalizia, hata yule ambaye ni mpagani, hata yule ambaye haendagi msikitini au kanisani, Mungu amempa roho ya maombi ya toba nyakati hizi. Kila mtu anapiga magoti kwa nafasi yake, kwa sehemu yake, kwa uwezo wake, kwa imani yake. Haleluya. Na katika hilo taifa letu la Tanzania litabaki salama. Litabaki salama. Tuendelee kuliombea taifa la Tanzania, tuombee Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombee huduma zote za kiroho, tuombee viongozi wa kiroho, tuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia tumwombee, tumwombee, tumwombee. Niwahi kusema kwamba tumwombee, tumwombee. Watu waka wanasema kwamba wewe tumwombeeje bwana, nenda kamwombee mke wako, nenda kamwombee mama yako bwana. Sasa tuombe, tuombe. Tuombe. Tuombe tu. Ya. Maombi ni muhimu. Tuombe. Lipi litazaliwa katika maombi? Mungu ajua. Lakini tuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye amezaliwa na mwanamke anahitaji kuombewa. Wakati mwingine anaweza asipate muda wa kupiga magoti akajiombea, ijapokuwa nyakati hizi kama nilivyosema, Mungu ameachia roho ya toba, roho ya maombi kwa watu, naye naamini anaomba sana, anaomba sana. Kwa hiyo na sisi tuungane naye kumwombea. Haleluya, na kuombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tanzania iko salama na itabaki kuwa salama, iko mikononi mwa Mungu. Haleluya, amen. Tutavuka salama. Haleluya.